Lipo mwenzangu Nick Gitonga, kaunti ya Kwale. Hivi sasa ni nafasi ya kuwezesha wakulima na kuwafundisha kuhusu mbinu na mpango mzuri wa ufugaji nyuki ili watu wapate asali. Tueleze mengi, Nick Gitonga.
Ni habari njema kwa wakulima katika eneo hili la Lungalunga hapa kaunti ya Kwale, kwa sababu shirika la kimataifa ambalo ni la wafadhili la Rotary International linawapatia wakulima ama wafugaji wa nyuki shilingi milioni 16 kuendeleza ufugaji huo wa nyuki. Na Rashid, ukiona tu hii ni asali ambayo imetengezwa na wenyeji wa Kwale, na ndio maana hii leo basi kupitia mafunzo hayo ambayo pia tuko katika karakana baada ya mizinga kutengezwa, watakabidhiwa ili kuendeleza ufugaji huo, ambapo ni shilingi milioni 16 watapewa kupitia makundi 24, ambapo kila kundi itapatia mizinga ambayo itawezesha kufanya kilimo, ufugaji huo kuweza kufanikiwa. Wacha nizungumze na mfugaji mmoja atueleze mbona muhiari kufanya ufugaji wa nyuki na si wa ng'ombe, mbuzi ama kilimo chengine.
Kwa majina kamili naitwa William Mwindi Mutia kutoka hapa Perani Bando na ni mkulima wa asali ya nyuki. Actually, tukija kuangalia mazingira hapa kwetu, ukulima wa nyuki una manufaa mengi tukilinganisha na ufugaji ama ukulima ule mwingine wa aina yoyote, kwa sababu tunajua nyuki ni mdudu ambaye ana faida nyingi na anapatikana locally kila mahali, na pia gharama zake ni kidogo ukilinganisha na gharama za ufugaji wa wanyama.
Kwa hivyo lita moja ya nyuki muuza pesa ngapi?
Kwa sasa lita moja, kilo moja ya nyuki tunapata kwa bei ya kutupa ni shilingi 900, ambayo ni bei nzuri tukilinganisha na ukulima ule mwingine.
Haya, pengine kwa kifupi tu naomba nimalize, lakini itakuwa vibaya. Haya, pengine kwa hizi pesa zitaendeaje wakulima?
Mi kwa majina naitwa Dr. Tieno, natoka kwa Rotary Club of Diani. Kile tutafanya ni kwamba tulifanya investigation tukapata hapa Lungalunga tutatumia groups, community groups 24. Out of these 24 community groups, kwa kila group kuna kama households 10. So tuna ni kama sasa 240 households ambayo kila boma itapata kama boxes tatu ya hizi beehives. Na it's not just the beehives peke yake, tunapatia mpaka vifaa za kutumia they can use the byproducts za hizo nyuki na vitu kama haya.
Asante, asante, asante. Nimeambiwa nimalize hapa. Mwelekezi wangu anataka nipige makofi. Lakini umesikia kwamba ni shilingi milioni 16 ambapo makundi 45 katika eneo bunge hili la Lungalunga watakabidhiwa kupitia makundi mbalimbali, angalau basi kama ni ufugaji huu wa nyuki uweze kuendelea, tukijua kwamba wakazi wengi eneo hili la Lungalunga hawana yale mashamba makubwa makubwa, pengine kuhusika pakubwa katika pengine ufugaji wa ng'ombe ambao inahitaji ardhi kubwa, lakini kwa sababu ile ya misitu ambayo iko huku basi nyuki wana makazi mengi huku kutokana na hiyo misitu, na ndio maana basi kupitia nyuki hao basi wakazi baada ya mradi huu kuanza vizuri watapata kibaba chao kupitia ufugaji wa nyuki. Rashid.